Naipongeza Wizara ya Madini kwa kuleta mswada humu ndani kwa ajili ya BOT kuweza kuruhusiwa sasa kwenda sokoni kununua dhahabu. Tumekuwa tukichangia muda mrefu kuwaomba serikali badala ya kutunza pesa tutunze dhahabu. Lakini mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, ninayo maombi. Nilikuwa kwenye hiyo kamati na nimo mpaka leo. Tulifurahia sana kwa kweli tulivyojengewa refinery ile ya Mwanza na ya Geita, na mpaka Mheshimiwa Rais alienda pale wa awamu ya 5. Lakini kutokana na changamoto za biashara, kiukweli tulichokuwa tunakitarajia sicho. Kwa sisi watu wa Geita, kile kiwanda cha Mama Masasi tulitegemea kukusanya CSR nyingi sana pale, lakini sasa kutokana na changamoto za biashara limekuwa jengo tu la kulala popo kwa sasa. Sasa ombi langu, kwa sababu BOT wanaruhusiwa kuanza kununua dhahabu, niwaombe dhahabu yao kwa ajili ya kufanyia refinery ipite kwenye hizo refinery za Geita, hasa kwa Geita ambao tunazalisha dhahabu nyingi, ili na sisi tuweze kukusanya, lakini pia kuweza kumsaidia na yule Mtanzania. Serikali itakapoonekana inafanya biashara na yule Mtanzania, tunaweza kuvuta na watu wengine wakamwamini na wakaendelea kufanya naye biashara. Lakini swala la pili Mheshimiwa, ni la sukari. Eneo hili la sukari tunaipongeza sana wizara kwa kuleta mabadiliko ya sheria. Kwa wale wabunge tunaotoka vijijini, toka tumeanza mjadala huu wa sukari, bunge letu limepata heshima kubwa sana, kwa sababu matatizo yote yanayotokea kuhusu sukari, lawama kubwa inaangukia serikali, wala haimwangukii mtu mwingine. Sasa niombe wizara isikatishwe tamaa. Najua hii ni vita, kupambana na mabepari sio kazi ndogo. Tutapigiana makelele humu ndani, lakini mwisho wa siku, Mheshimiwa Spika, Watanzania hawataki kusikia matatizo ya sukari, wanataka kuona serikali inachukua nafasi yake kuhusiana na swala la sukari. Mheshimiwa Spika, ushauri wangu kwenye hili, Mheshimiwa Waziri, ikikupendeza, mimi nafanya biashara, sijawahi kuona yaani bodi ya sukari aliyokuwa anaiongelea Mheshimiwa Spika hapa imejaa wafanyabiashara wale wale wanaotusumbua humu ndani. Sasa huku unakaa kwenye bodi, halafu huku wewe uko kiwandani. Ni kuombe Mheshimiwa Waziri, vunja bodi, weka watu wa kushauri vizuri. Huwezi ukawa na mtu anayeisumbua serikali unaye kwenye bodi. Hii haiwezekani, watakusikiliza huku wanakukwamisha upande wa pili. Tiape, weka pembeni, weka watu wazuri wenye taaluma, wenye nia nzuri, waishauri NFRA iweze kuagiza sukari na tusipate tena matatizo hayo. Mheshimiwa Spika, nachangia swala la ethanol kwa upole. Mchana nilikusikia unauliza kwamba wabunge wengi tumezungumzia spirit inayotoka nje kwamba imewekwa 7,000 na ya ndani shilingi 5,000. Mheshimiwa Spika, spirit ya nje na ya ndani zilikuwa hazina ushuru. Spirit ya ndani ilikuwa inalipwa VAT ya milioni 10,800,000 kwa container la 420, na spirit ya nje milioni 10,800,000, bei moja. Sasa kwa Tanzania hapa ni viwanda viwili tu ambavyo vinazalisha spirit kwa 20%. Kiwanda cha kwanza Kilombero, kiwanda cha pili TPC Moshi. Ukichanganya na gongo hata tukiziruhusu ndio utapata 30% na hiyo michuzi ya korosho. Sasa mheshimiwa, ni lazima tujiulize, tumeshawaengeji watu viwanda zaidi ya 200 na kitu wa Tanzania wameweka hela zao, wamekopa. Haya, mtu anasimama anasema tutumie mchuzi nini spirit ya gongo na miogo, mpaka ukapata hiyo teknolojia ya kutengeneza gongo yenyewe bado ni haramu, mpaka tuje tubadilishe sheria ndio tukaweke kuja kutengeneza spirit kwenye viwanda. Ni kuombe Mheshimiwa Spika, tuache mizaha kwenye masuala ya muhimu. Mheshimiwa Spika, spirit ukiangalia ilivyowekwa, mimi nachelea kusema kuna mchezo umecheza na watu wenye viwanda vikubwa kuwaondoa hawa vijana ambao wameanza. Hawa tunaowatetea humu ndani hawafiki hata 70. Hivi kweli wataalamu waliingia mtaani kuona kwamba tukiwawekea vijana wakiondoka turudi tena kutegemea wale wale wakubwa, tunaenda kutengenezea kateri nyingine kama ya sukari. Mheshimiwa Spika, hakuna mtu anayeagiza zaidi ya kontena 2-3 hawa vijana tunaoongelea humu ndani, na kontena lilikuwa linauzwa, yani gharama ya kulisafirisha mpaka hapa ni milioni 72. Ukiweka na kodi milioni 10,800,000 unakuja kama 73. Vijana wanauza milioni 83, 88, wanapata hela kidogo.
Sasa unamuongezea kodi leo. Mheshimiwa Spika, kama tutaruhusu hili liende, na mheshimiwa atusikilize vizuri, maana yake ethanol ya ndani tu umeiwekea kodi, kontena lenye ujazo wa lita 25,000 umeliwekea kutoka milioni 10,800,000, umeweka kodi ikienda kwa shilingi hiyo 5,000, umeweka kodi ya milioni 125, ukijumlisha na VAT milioni 138 kutoka milioni 60 kwa kontena la ndani, ukiweka na 10,800,000, 70,800,000 kwenda milioni itakuwa milioni karibia 200, ongezeko la 600%. Hesabu za design gani? Kwa nini mimi kichwa changu Msukuma nisiamini hawa walioandaa hili swala? Wamezunguka na makampuni makubwa ili waondoe vijana wafanye kazi watu wenye makampuni makubwa. Hii ni vita. Mheshimiwa Spika, ukileta spirit hapa unalipa VAT. Ukimuuzia yule mzalishaji, yeye anaenda kulipa ile excise duty baada ya kuuza kwa mlaji, ameshatengeneza anauza. Unamwekea maskini wa kontena moja, kabla hujauza tulipe milioni 200. Huu ni uchumi wa design gani? Kwa nini mnataka kuturudisha kwenye mateso? Kumbukeni hawa vijana wameajiri watu na wao wenyewe wameajiri, wamewakimbia kwenye poto, maana maombi sasa hivi ukitangaza kazi poto imejaa dakika 10. Wamekimbia kujiajiri, unaenda unamrundikia kodi. Hata tukisema mheshimiwa, mimi hata yale mapendekezo ya kamati, ninaiomba kamati, naiomba na bunge, tuiache spirit kwa sababu ni raw material, ibaki kwa kodi ya zamani, kwa sababu hakuna tunachopoteza. Hii shilingi 10,000 unayoitaka kwa hao vijana unaipata moja kwa moja kwa wale wazalishaji. Wanapomaliza kutengeneza, wakiuza, wanalipa ile ile shilingi 10,000, kwa sababu lita moja inalipwa kama shilingi 3,900 baada ya kutengeneza. Lita moja inachanganywa na maji lita 2, analipa zaidi shilingi 10,000 na kitu. Kwa nini tunaenda kuwarundikia hawa vijana tuwaondoe kwenye game? Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Spika, kwa kweli tufanye biashara, tuwaache vijana. Na Mheshimiwa Spika, unajua watu waliotoka madarasani halafu hamjafanya biashara kidogo hamuelewi. Yaani mtu mpaka kuja kusimama kuanza kuzalisha ameshafilisika zaidi hata ya mara tatu. Haanzi na kupata, kafanya utafiti yeye, ameona biashara inakubali, ameenda kuengage ma financial statement kwenye benki, benki zinatoa mikopo. Ghafla leo tumepiga U-turn kuwarundikia kodi ili waondoke kwenye biashara. Makontena zaidi ya 100 ya vijana yako kwenye maji. Mtu ana kontena tatu, badala ya kulipa shilingi milioni 20 unaambiwa ulipe milioni 400, utazitoaje? Tunarudia makosa yale yale ya kanga. Kanga zinaingizwa Tanzania ya vitenge vinapelekwa Tunduma kwa sababu ya kodi tulizoweka, alafu zinarudi kwa basikeli zimejaa Kariakoo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, nilikuwa nakuomba sana, na serikali ya Mama Samia ni sikivu, na wewe mwenyewe spika wetu na wenzetu upande wa mawaziri, upande wa serikali, kwa kweli hakuna tunachokipoteza kwa kuiacha kodi iliyokuwepo kuendelea kuchaji VAT, halafu hii kodi ikadaiwe kwa mlaji wa mwisho baada ya mzalishaji kuuza, na hatupoteze hata shilingi. Sasa hizo hesabu zilizopigwa, kwa kweli tuna imani kwamba baada ya kuongea maneno mengi sana sisi wabunge, tunamuomba waziri na wataalamu wake watusikilize, kwa sababu sisi ni wawakilishi na tunazungumza haya, tuna wadogo zetu, tuna watoto na wengine wamo humu wanafanya hizo biashara. Watu wache tufanye biashara kwa amani, kwa sababu tunalipenda taifa letu na tunachangia na tunalipa ushuru na hakuna inayopoteza. Huwezi ukamnyang'anya tajiri ushuru ukaja ukamrundikia maskini. It means serikali haitaki kuzalisha matajiri wengine. Niombe sana Mheshimiwa Spika, baada ya kuyasema hayo nakushukuru sana, asante sana.
Asante sana. Mheshimiwa Nusrat Shaban Hanje, atafuatiwa na Mheshimiwa Condester Michael Sichalwe. Mheshimiwa Deodatus Philip Mwanyika ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia muswada wa sheria ya fedha mwaka 2024. Mheshimiwa Spika, kwanza nipongeze sana serikali kwa kusikiliza maoni na mapendekezo ya wadau. Kwanza actually wamefanya public hearing, wameita wadau kuja kutoa maoni na wadau wamekuja, lakini pia wamesikiliza maoni ya kamati, lakini pia wamesikiliza maoni ya wabunge. Kwa hiyo maanake wamepitia mchakato ambao kwa kweli unatuonesha utayari wa serikali kwenye kufanya urekebu Wa sheria mbalimbali ambazo zinasaidia utekelezaji wa bajeti ambayo tumepitisha ya Bunge. Hilo jambo zuri. Na hata ukiangalia hata watu nje huko jinsi wanapokea, wamepokea vizuri na ndio maana wamekuja kutoa maoni. Sasa Mheshimiwa Spika, na mimi ninapongeza katika hayo ambayo tunasema, ndio maana nilisema kwenye reforms unaweza ukaona namna ambavyo kuna mambo ambayo tumeyapigia kelele muda na yamefanyiwa kazi sasa hivi. Mimi nitacite baadhi ya sheria, nitazitaja baadhi ya sheria ambazo zimeletwa kwa ajili ya kufanyiwa marekebisho na kwa kweli tumekuwa tukizungumza muda. Sheria ya madini sura ya 123 ambayo inataka watu wanaoshughulika na sekta ya madini kuchakata ndani asilimia isiyopungua 20 ya mazao yao yanayotokana na madini ya Tanzania, ambayo yatatusaidia kupata malighafi katika refinery zetu, viwanda vya kuchakata dhahabu na almasi na madini mengine. Kwa hiyo itatusaidia kubakisha ndani. Kwa hiyo kuna trading, kuna refining, lakini kuna melting ambayo ni kitu ambacho kwa kweli tumekuwa tunakizungumza, na mimi nasema hivi kwa sababu najua kuna vijana wetu, vijana wenzangu wa Tanzania ambao watashiriki katika mnyororo wa thamani na tutaenda vizuri kama nchi, hakuna mtu atabakishwa nyuma. Na pia ni fursa na vijana wengine waone kwamba kwa serikali kuleta marekebisho haya, maanake wanatengenezea vijana wa Tanzania fursa.